Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba taarifa niliyoipata kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond kuweza kufuta picha zote za Naseeb Junior. Azionao kwamba Naseeb Junior ni kipenzi cha Mama Dangote ambaye ni bibi yake, au sio? Kwa hiyo tunaona kwamba ile bonde ambayo ilikuwa inaonekana kati ya mzee mzima Diamond pamoja na Tanasha ilionekana kuwa rahisi tu, kwa sababu kama bi mkubwa yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba anamkubali sana Naseeb Junior. Sasa kitu ambacho amekifanya Simba kiukweli kila mtu ameonekana kushangazwa sana. Lakini pia ukiacha mbali na hilo ni kwamba Mama Dangote alionyesha kabisa kumkubali sana Naseeb Junior since day one, ambapo tunakumbuka wakati Naseeb Junior wakati anazaliwa tuliona kulikuwa kuna bonge moja la party ambapo ilikuwa ni baby shower, ambapo tuliona kuna baadhi ya zawadi ambazo aliweza kuzipata kutoka kwa Diamond ambaye ni mwanae mwenyewe, lakini pia zilikuwa ni zawadi ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba anamkubali sana mtoto huyo. Lakini pia ukiachia mbali na hiyo ni kwamba Simba mwenyewe alionyesha kabisa kwamba wazi kwamba anampenda sana Tanasha kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuweza kupata ujauzito wake na akaweza kumzawadia bonge moja la gari, ambapo tuliona waliweza kufanya party moja kubwa sana. Lakini sasa shida inakuja vipi? Ni kwamba Mama Simba au sio, Mama Dangote ambaye tunampenda kumuita Sandra, ni kwamba kitu hichi sijajua kama mwenyewe amekifurahia au amekichukuliaje, kwa sababu kama ameweza Diamond kuweza kufuta picha ambazo ni za malaika ambaye hajui chochote, hii ikiashiria kabisa kwamba ni hasira zake kwa Tanasha anazamishia kwa mtoto, na sidhani kama anaweza kukubali na hicho kitu, kwa sababu yeye mwenyewe pia aliwahi kumuita Naseeb Junior kwamba yeye ni Tom Kaka, au sio? Kwa hiyo Tom Kaka ni kama yani kama anafananisha Naseeb Junior pamoja na Diamond. Lakini sasa Simba ni kwamba anataka kumkataa tena mwanae, na kitu hicho kinaonekana ni kibaya zaidi, kwa sababu inaonekana kama ni laana fulani hivi ambayo kiukweli inamtafuna Simba ambaye kiukweli tunaona yuko karibu na Zari, na inaonekana labda inawezekana ikawa ni shinikizo ambalo aliweza kulipata kutoka kwa mwanadada Zarina Hassan, au wengi wanapenda kumuita Zari the Boss Lady, na inaonekana kabisa kwamba anaamua kufanya hivyo ili kuweza kumridhisha mwanadada Zari, kuhakikisha kwamba anafanya kitu hicho tu kwa ajili ya kuweza kumuumiza roho Tanasha Donna Oketch kwamba hayuko pamoja naye, lakini pia kuonyesha kabisa wazi kwamba hamuhitaji tena. Lakini pia ni kitendo ambacho kiliweza kumfanya Tanasha Donna Oketch kuweza kuandika caption kibao, na moja ya caption ambazo kuiweka ni kwamba yeye hata kama ukimfanyia kitu kibaya basi yeye atasamehe tu, kwa sababu hana jinsi, kwa sababu kitu kimeshafanyika, mtu amekufanyia ubaya. Kwa mfano kuna ujumbe mmoja anasema kwamba wewe umekusababishia maumivu au kidonda, anasema kwamba kama huwezi kuwasamehe basi inaweza kusababishia maumivu, lakini pia inaweza kusababishia madhara makubwa sana. Na kitu hicho aliweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ambaye ilikuwa kama inspiration word kwa wale watu ambao wanafanya ubaya. Lakini baada ya hapo tena aliweka ujumbe mwingine na kusema kwamba weak people revenge, strong people forgive, intelligent people ignore, kwamba watu dhaifu wanalipa kisasi na watu imara wanasamehe, na intelligent people waga wanapuuza. Sasa huu ni ujumbe wa Tanasha Donna Oketch kwamba yeye kama yeye hawezi kurevenge, lakini pia anasamehe, lakini pia anapuuza, na usio kwamba ana ignore kitu ambacho kina happen. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ameweza kuweka tu baada ya kuweza kuona picha za mwanae Naseeb Junior zikionekana zimefutwa na Simba, na kiukweli hakuna mtu aliyeamini kwa sababu yeye mwenyewe alihisi kabisa kwamba kitu hicho hakitakuja kutoka, ilikuwa kama ni surprise. Kwa hiyo aliweza kufanya hivyo Diamond kufuta picha za mtoto wao, na unakumbuka kabisa ambavyo walivyokuwa wana match kipindi hicho. Tuweza kuona 40 ya mtoto ilifanyika vizuri na kila kitu kikaenda sawa sawa, lakini baada ya hapo tukaona kila mtu aliyechukua msini zake na kuendelea na mishe nyingine. Na kiukweli kwa Tanasha Oketch ilionekana kama anamkubali sana Simba, lakini kuna baadhi tu ya wanandugu ambao inasemekana zilizo chini kapeti kwamba eti kwamba Tanashadonna Oketch alifuata pesa na umaarufu tu kwa Diamond, na hata ujauzito aliwahi kuchukua tu ili kuweza kuonekana kabisa kwamba yeye yani alichukua amekifuata pale kwa Diamond ni maarufu pamoja na pesa ili aweze kuwa maarufu. Sasa tayari ashakipata, kwa hiyo inasemekana kwamba aliamua kuondoka mwenyewe kwa sababu tayari alichokuwa amekitaka ameshapata, na pia inasemekana kwamba alimlipa Simba pesa kwa ajili tu ya kuweza kuwa maarufu. Lakini hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa na baadhi ya watu. Ukiachana mbali na hivyo ni kwamba Diamond anaonyesha kabisa kwamba kwa Tanasha yupo tu, lakini kwenye ule uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna, ya EP ya Tanasha Donna inaitwa Donatella EP, ambapo tuliona Diamond aliweza kuondoka, alikuwa anataka kulipwa. Kwa hiyo sasa mapenzi ya Diamond pamoja na Tanasha yalianza kuingiwa wasiwasi tu baada tu ya Diamond kuweza kufanya kitu hicho na kuweza kuondoka, na kabla hajaondoka alikuwa anahitaji kuweza kulipwa na Tanasha kwa sababu Tanasha inasemekana kwamba alikuwa anamhitaji sana Diamond kwenye uzinduzi ule ili iweze kuwa kitu kizuri kwamba yuko karibu na Simba na vitu kama hivyo, na kama ameandaa EP yake na Diamond yupo, basi watu walionyesha kabisa kwamba kufurahishwa na kitu hicho, lakini pia walipendezwa sana na jinsi ambavyo walivyokuwa wanatoka pamoja, na ndio maana tukaona watu walikuwa na attention kubwa sana. Sasa meneja akawa anataka Diamond alipwe kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Simba kutumia jina lake tu hivi sio kitu rahisi. Kwa hiyo wakataka waweze kulipwa ili waweze kuwepo pale, lakini sasa uongozi wa Tanasha, management ya Tanasha nazungumzia, ikashindwa kufikia makubaliano, na baada ya hapo tukaona Diamond akaamua kuchimba. Sasa baada tu ya Diamond kuweza kuondoka, maneno yakazuka kwamba inawezekana Diamond labda kuna dharura ameipata na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba alitaka kulipwa, lakini Tanasha ikaonekana amekaa kimya na hakuna kinachoendelea. Sasa hatuelewi kwamba mahusiano na Tanasha na Diamond labda ilikuwa ni ya mkataba au vipi. Wengine wanasema kwamba ilikuwa ni ya mkataba, lakini kitu ambacho kimekuja kuonekana ni kwamba Diamond kufuta picha za Naseeb Junior imekuwa ni gumzo sana, kwa sababu ni mtoto wake kabisa, ni damu yake na ni copy and paste. Tunakumbuka hata Mwijaku aliwahi kuweka kuleta utani kwamba ni mtoto wake, lakini mwisho wa siku alipata aibu na pia akaweza kuomba msamaha. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.